Kama ilivyo ada, kama ibada, taarifa za Darubini katu haziwezi kuwa kamilifu bila mikiki mikiki. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu. Mchezaji bora wa gofu humu nchini mwenye ulemavu wa kusikia Isaac Makokha ananuia kutoa nishani ya dhahabu kwenye makala 24 ya michezo ya Olimpiki kwa wanamichezo wenye ulemavu wa kusikia itakayoandaliwa kuanzia tarehe 1 hadi 15 mwezi Mei nchini Brazil. Makokha amesema kuwa ana imani ya kutoa dhahabu, lakini mkinzani wake mkuu ni Allen John wa Ujerumani.
Mchezaji gofu bora humu nchini mwenye ulemavu wa kusikia Isaac Makokha ananuia kutoa dhahabu kwenye michezo ya Olimpiki kwa wachezaji wenye ulemavu wa kusikia itakayoandaliwa nchini Brazil. Kwenye makala yake ya kwanza mwaka 2017 nchini Uturuki, Makokha alimaliza katika nafasi ya 5 na anashikilia nafasi ya 5 duniani miongoni mwa wachezaji wenye ulemavu wa kusikia.
Basically, when you go to Brazil, the only focus is have a medal. That's the only thing. So I believe I'm capable with my training sessions. The only focus, the only point we're having is to have a medal. So I've been ready ever since. So gold is my ultimatum target.
Wachezaji wengine watakaoelekea nchini Brazil pamoja na Makokha ni Adan Wario na Gilbert Alikula. Mchezaji huyo wa kilabu cha Vetlab aliwasihi wenzake kujikakamua kwenye michezo hiyo itakayoandaliwa katika uwanja wa kilabu cha Caxias do Sul.
Makokha has been to several countries like Turkey, and indeed he is a motivation to us. He became number 5. So again, Makokha has a large network which has enabled him to boost his skills. And as I said, he's a member of Vet Lab that's in Kabete. We've had tournaments with the hearing people and we're still ongoing. We've had match days, match tournaments, and I believe everything said, we are looking forward to a better tomorrow.
Kwenye raundi ya kwanza, wachezaji wote watashiriki baina ya tarehe 7 na 9 mwezi Mei. Wachezaji 16 bora watafuzu kwa robo fainali kisha nusu fainali kuchezwa tarehe 10 mwezi Mei, nazo fainali ziandaliwe tarehe 11 mwezi Mei.